Tunapokuwa tunaelekezana kwa Allah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapa moja kwa moja tunakuwa tunaigusa dini yetu, tunagusa imani yetu, Uislamu wetu. Sasa Uislamu wetu watukufu una taratibu zake, una nidhamu yake. Taratibu hizi, nidhamu hizi zinapelekwa kwa mahesabu, na hesabu tunaokusudia hapa watukufu ni hesabu ya masiku, miezi, miaka. Sasa tukaona kuna haja kubwa ya kukumbushana, kuelekezana, tutambue ya kuwa tupo katika mwaka mpya huu wa Kiislamu. Wengi katika sisi, lilasaf, cha kusikitisha, hawatambui mwaka wao wa Kiislamu, miaka yao ya Kiislamu. Leo hii ukimuuliza kunako miaka ya itikadi ya wenzetu upande wa pili, inawezekana hata kama katoka usingizini atakwambia 2022. Mweleze yake vipi kuna dini yako, katika dini yako hautopata kitu. Sasa hili ni swali la kusikitisha. Kwa nini iwe hivi? Tena muda mwingine inafikia mpaka hatua tunasherehekea kuna mwaka ambao una itikadi za upande wa pili. Sasa hili ni kosa watukufu katika imani. Tupo katika mwaka mpya huu wa Kiislamu 1444 baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwafikisha kutoka katika mwaka huo uliopita wa 1443 Kiislamu Hijra. Sasa tunamshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kutuwafikisha kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa na afya njema, lakini pia tukawa katika hali ya amani. Manake nyingi katika nchi leo hii zimekosa vitu kama hivi, amani. Ndio hayo yanayoendelea Ukraine pamoja na Russia, kwa ndugu zetu Palestine, Libya, Yemen na nyingi katika nchi. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kuwa katuwafikisha katika mwaka huu, lakini pia kwa kuweza kutuwafikisha tukawa ni katika wale ambao waliweza kutekeleza ibada, wale kupata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka huo uliopita. Vivyo hivyo imepaswa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikisha katika mwaka huu mpya wa Kiislamu 1444 tuwe ni wenye kutekeleza yaliyokuwa ya kheri ndani ya mwaka huu, na usiwe ni wenye kudhulumu nafsi zetu katika mwaka huu. Na huo ndio mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika miezi yenye kutambulika kwa Mwenyezi Mungu wa Allah ni miezi 12 katika hukumu ya Allah tangu alipoanza kuumba mbingu na ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kueleza maaluma haya akatoa agizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msije mkadhulumu nafsi zenu humo katika miezi hiyo. Watukufu, na hii ndiyo pointi. Imamu Ali karramallahu wajha akawa mwenye kukumbusha umma, sema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, fanyeni hesabu nafsi zenu kabla haijafikia hiyo siku ya kuhesabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pia pimeni mambo yenu, chunguzeni mambo yenu kabla haijafika siku hiyo ya kwanza Allah azza wa jalla kukagua amali zetu. Fa inna al-yawma amalun wala hisabun wa ghada hisabun wala amal. Leo hii katika ulimwengu huu, katika masiku haya, katika mwaka huu ni fursa kwetu ya kutenda, kufanya. Ama kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii fursa haitapatikana. Watukufu, ifikie hatua tunakaa kufikiri kwamba nini tulichofanya katika mwaka uliopita, hal ahsanna fihi am asana, je, tulifanya uzuri au tulikosea? Sasa ikiwa tulifanya vizuri, basi tumshukuru Mungu na kumuomba atuzidishie katika wema. Wa in kana al-aks, ikiwa ni tofauti na hivyo, basi tuweze kubadilika haraka.
Tuweze kutanguliza ya kheri, tufanye ya kheri katika mwaka huu tulionao. Yaani waja wa Allah, swala hili la kutambua mwaka wetu wa Kiislamu ni kutambua tarehe yetu, tarehe ya dini yetu, ya imani yetu. Na hapa imebidi Waislamu tuzinduke, maana yake tunapozungumza mwaka mpya wa Kiislamu hapa tunazungumza tarehe ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pale ambapo katika harakati zake za kufikisha dini, kulingania watu, kuitangaza haki, atokea makafiri wakawa ni wenye kumpiga vita, ikafikia mpaka hatua akamnyima haki zake. Haikutosha hivyo, ilipelekea mpaka sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka katika mji ambao alikuwa ni mwenye haki kuishi katika mji ule, akawa akatoka Makka ila Madina. Ikifanya hijra Mtume sallama akaondoka katika mji huo wa haki ambao ulistahili ni kuishi katika mji huo, akaelekea Madina. Baada ya kufika huko, ndio nuru ya Kiislamu akaenea, ikapatikana dola ya Kiislamu. Hapo zikaja fikra, zikaja rai, akiwemo Umar bin Khattab asema sasa inabidi tujue na nini sisi mambo yetu tunayapeleka vipi. Maana yake miezi ilikuwa inatambulika tangu Mungu alipoumba mbingu na ardhi, ilikuwepo hii miezi. Mushkil, tatizo lilikuwa katika mwaka, vipi tutafanya mambo yetu? Moja kwa moja wakapeleka kwamba mwaka wa Kiislamu utaanza kuhesabiwa tangu hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kuelekea Madina, hijra, na ukafanya mwezi huu wa Muharram kuwa ndio mwezi wa kwanza katika mwaka mpya wa Kiislamu, kutokana ni kwamba ni katika miezi ambayo ni mitukufu. Sasa kufahamu mwaka wetu wa Kiislamu, miaka yetu ya Kiislamu, hii ina maana tunafahamu mambo kama haya, tunakumbushana tarehe hizi, haya mambo yaliyotokea katika dini yetu, katika imani yetu. Sasa Waislamu, dini yetu haikuacha kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaliza kila kitu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye Allah ndiye ambaye kamtuma Mtume sallallahu kwa uongofu na dini ya sawasawa, liyudhhirahu ala dini kulli, ili ishinde dini nyingine ambazo si za haki, hazipo katika haki. Walau kariha almushrikun, hata kama watakarahika, watachukia washirikina. Sasa badala ya kutangaza itikadi ya wenzetu kusherehekea kunako mwaka huo ambao si wenye kufungamana na imani yetu, tusherehekee, tufurahikie, tutambue mwaka wetu huu wa Kiislamu, mwaka wetu huu mpya wa Kiislamu ambao ndio unafungamana na imani yetu, unafungamana na Uislamu wetu. Na hata mengi katika mambo yetu tunayoyafanya tunayapeleka kutokana na mzunguko wa masiku watukufu. Na si hivyo tu, bali nyingi ibada ambazo tunazifanya zinafungamana na nyakati. Tukianza na swala katika masharti utakuta lazima utakuta wakati. Vivyo hivyo ukienda katika masaili mengine ya zaka, funga, vivyo hivyo hija. Haya ni mambo ambayo tunapeleka, yanapelekwa kutokana na nyakati. Yasalunaka anil mahilla, kama anavyozungumza Allah, wanakueleza kuna habari za miezi. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waeleze hiko ni kipimo cha nyakati kwa ajili ya watu na haji pia. Sasa imetajwa haji, lakini kuna ibada nyingi ambazo zinafungamana na nyakati. Sasa kuna haja kubwa watukufu wa kuona umuhimu ya sisi kutambua nyakati, na hasa nyakati ambazo zinaendana na mfumo wetu na dini yetu, taratibu za dini yetu. Kama ambavyo pia watukufu, nyakati ni rasilimali za umri wetu wa kuweza kubakia katika maisha haya ya duniani. Yaani inapofika siku ukabakia katika hiyo siku katika hali ya uzima, katika hali ya amani, Basi ujue umepata fursa kubwa. Ikiwa ni kinyume na hivyo, kwamba ikipita siku ukunufaika nayo, ukufanya vyema katika siku hiyo, basi ujue imeondoka sehemu katika umri wako. Kwamba ikiwa ulikuwa umepangiwa kuishi miaka 60, ishabaki 59. Vivyo hivyo. Kwa hivyo kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo umri unapozidi kupungua. Nini cha kufanya watukufu? Ndivyo hivyo tunavyoelekezwa na Imam Hasan al-Basri, anasema ma min yawmin yanfajir fajr, hakuna siku ambayo itachomoza alfajr illa wa yunadi, isipokuwa hiyo siku itakuwa ni yenye kuita, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, wa ala amalika shahid, nami ni shahidi wa kile utakachokitenda katika siku hiyo. Fatazawwad minni khaira, basi vuna kutoka kwangu yaliyokuwa ya kheri, fanya vyema katika siku hiyo. Fa inni idha madhitu fala a'udu ila yaumi alqiyama, kwa kuwa mimi nikishapita basi sitarejea tena mpaka siku hiyo ambayo tutakutanishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kusimamishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa haraka haraka unaona kwamba kuna haja kubwa ya kutambua siku, miezi, bali miaka. Na hapa tunakusudia kuelekezana kunako mwaka wetu wa Kiislamu. Tupo katika mwaka huu mpya wa Kiislamu watukufu 1444. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika mwaka huu tuwe ni wenye kuyafanya yaliyo akheri, lakini pia ikitokea kutufisha atufishe tukiwa katika